Moyo usioshiba. Moyo usioshiba. Kwa tutaenda kujifunza na kuangalia ni kwa namna gani moyo unaweza ukawa usioshiba. Katika maisha yetu ya kila siku tumetamani vitu vingi kwenye maisha ya hapa na pale. Kila mmoja wetu anaweza akawa anashuhudia kwa namna yake. Kuna wakati alikuwa anatamani kitu fulani. Mimi kwa wakati fulani nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa natamani sana kwamba siku nikifika sekondari basi mambo yangu yatakuwa mazuri, yani nitakuwa na furaha sana. Lakini kuna siku nikafaulu, nikaenda sekondari. Nilipofika sekondari ile furaha niliyokuwa naitazamia sikuiona tena. Nikaanza tena kuwaza kwamba labda basi nikishavuka sekondari nikaingia advance, ukitokea sekondari unaingia advance. Nikaanza kuwaza huenda basi nikishafika advance basi nadhani nitakuwa na furaha sana. Lakini muda ulipofika nikafaulu kwenda advance. Nilifaulu, nilifurahia siku moja tu. Siku ya pili tena nikawa tu naona tena kawaida. Nikaanza kutamani tena kwamba sasa nikija kufaulu hii nikaingia chuo kikuu basi nitakuwa na furaha sana. Kweli tukahangaika miaka miwili ya mahangaiko huko na kule. Mungu akanibariki nikafaulu tena kwenda chuo kikuu. Nikafurahia siku moja, siku ya pili, siku ya tatu tena nikaanza kuwaza maisha magumu ya chuo naenda kukutana nayo. Nikafika chuo tena, nikaanza kuhangaika na maisha ya chuo. Nikatamani tena nikasema kwamba siku nikimaliza chuo nitafurahi sana. Siku nilipomaliza chuo, ukitoka chuo unaingia kuanza maisha mengine ambayo sasa muda huo wewe unakuwa umeshamaliza shule na kwa hali ya kawaida unakuwa unajitegemea, hauhitaji tena kuwategemea wazazi kwa mambo mengi. Nilitazamia kwamba huenda nikimaliza tu chuo nitakuwa na furaha sana, kwa sababu masomo yanachosha sana. Ile furaha tena sikuipata. Kwa hiyo nikaanza kuwaza tena kwamba nikipata kazi nitakuwa na furaha sana. Kwa sasa hii hali ni kila mmoja, ni moyo ambao haushibi. Kila mmoja wetu kwa namna yake amewahi kutamani vitu fulani. Kuna wakati mtu alikuwa anatamani kuolewa, lakini alipoolewa baada ya siku chache ile furaha ikawa haipo tena, ile shauku aliyokuwepo nayo ikawa imeyeyuka tena. Mtu mwingine alitamani kupata mtoto, aliomba Mungu apate mtoto, alitazamia kuwa na furaha nyingi baada ya kupata mtoto, lakini alipompata mtoto hakupata tena ile furaha aliyokuwa anaitazamia, akaanza kutazamia. Kwa sasa maisha ni mahangaiko kila siku, moyo haushibi, ni moyo ambao haushibi. Mwingine kuna wakati, kuna mwaka tunaweza tukazungumzia mwaka ule ambao tulilima tukapata mazao mengi, tukapata furaha nyingi, tukatazamia kwa sababu tumepata mazao mengi basi siku zinazofuata tutakuwa na furaha nyingi. Lakini ile furaha iko wapi sasa? Yumkini pia huenda kuna siku, au tunaweza tusiende mbali sana, jana ilikuwa ni siku ya nane nane, tuliandaa vinono, wengine tulichinja kuku, wengine tukachinja kondoo, kila mtu kwa namna yake. Wengine walifanya kwa namna ambavyo walikuwa wanaweza kwa ajili ya ile siku ya jana. Ulikula ukashiba jana, ile furaha ya jana iko wapi leo? Kwa hiyo ni moyo ambao haushibi. Maisha ya mwanadamu yamesongwa na shida. Hiyo hali inamfanya mtu anashindwa kuelewa ni nini sasa ambacho mwanadamu ataweza kukifanya kitampatia furaha ya kudumu. Kwa sababu vile vitu ambavyo tunavitazamia kwamba huenda vitatupatia furaha na amani, tukivipata tena havitupatii hiyo furaha. Ni nini sasa? Kuna mimi binafsi hapa naweza nikasema kwamba kuna vijana hapo ambao ni wadogo zangu ambao wanatamani labda wasome wawe kama mimi kwa level ambayo nimefika. Wanaamini kabisa kwamba wakishafikia labda kiwango cha elimu ambacho ninacho watakuwa na furaha, lakini mimi mwenyewe nawaza tena vitu vingine kwamba nikivipata nitakuwa na furaha. Kwa lazima tujifunze, huu ni moyo ambao haujawahi kushiba. Ni kitu gani ambacho kinatufanya tukose furaha kwenye maisha? Tunapata vitu, tunavyovipata vile vitu havitupatii ile furaha, tunarudi tena kumwomba Mungu kila wakati, hatuna furaha duniani.
Mwisho wa siku watu walikuwa vijana mpaka imefika wakati wamekuwa wazee, hawajawahi kupata furaha ya kudumu. Kila siku wanatazamia. Sasa siku ya leo tutaenda kujifunza na kuangalia kwa nini mioyo yetu haijashiba, hatutoshewi na vitu ambavyo tunavipata kwenye maisha. Tutaanza kwa kusoma katika kitabu cha Hagai 6, Hagai 1 mstari wa 6. Na nitasoma mimi mwenyewe hapa. Neno la Bwana linasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto, na yeye apataye mshahara aupata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Yumkini hapa kwenye hili fungu Hagai anazungumza baadhi ya mambo ambayo yanaweza kafanana kila ambacho nilikuwa nakizungumza mwanzo. Anasema kwamba tunakula lakini hatushibi. Jana tumekula sana, lakini ukifikiria sasa hivi tena tuna njaa tena tunatamani tena kula. Tunaweza tukakumbuka juu ya mwaka jana, juu ya mwaka juzi, kuna mambo mengi ambayo tuliyapata tukatazamia kwamba haya mambo yatatufanya tutosheke, lakini hatukutosheka. Ndipo yanafanana pia na kila ambacho Hagai anasema kwamba mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hamjapata moto. Ni kitu kile kile ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba maisha yetu tunajivika nguo lakini hatupati joto. Tunajivika nguo tunatazamia tutapata joto lakini joto hatupati. Tunakula tukitazamia kushiba hatushibi. Tunakunywa lakini hatujatosheka. Sasa ni kitu gani? Ni kwa sababu gani haya yote yanatupata? Huyu Hagai alikuwepo kipindi cha yeye, unajua vitabu hivi vya kwenye Biblia, kila nabii Isaya, ukisoma vizuri maandiko unaweza ukagundua kwamba wao hayo maneno yao waliyazungumza katika nyakati gani, na zile nyakati zinaweza zikatusaidia sasa kujifunza vizuri kwamba wakati wanazungumza haya walikuwa wanamaanisha nini, au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawasilishwa wakati walipokuwa wanasema hayo. Israeli walichukuliwa wakaenda utumwani Babeli. Baada ya kuwa wamemkosea Mungu, walikuja wakachukuliwa na Nebukadreza wakapelekwa katika nchi ya Babeli. Tukisoma kitabu cha Danieli mambo haya yote yanajieleza. Ukafika wakati ambao Mungu alikuwa amepanga kwa ajili ya wao kuweza kurejea kutoka uhamishoni. Waliingia katika utawala wa Babeli kipindi kile chini ya mfalme Nebukadneza. Ikatokea transition au kukatokea na mabadiliko ya ufalme. Ukatoka ule ufalme wa Babeli ukaingia ufalme wa Wamedi na Waajemi. Katika falme za Wamedi na Waajemi alikuwepo mfalme huyu ambaye alikuwa anaitwa Dario. Sasa tukianza kusoma tu kitabu cha Hagai tunapata hizi habari za nani? Za Dario. Ukianza kusoma tu Hagai 1 pala anaeleza juu ya nani? Juu ya Dario. Dario hatutajifunza sana hizo habari kwa sababu zinapatikana katika kitabu cha Ezra, ila tutaangalia tu kwamba Dario alitoa amri kwamba basi watu wote wanaweza wakafanyaje? Wanaweza wakarejea, wakatoka sasa uhamishoni wakarejea katika nchi yao ya Yerusalemu. Kwa hiyo Israeli au Waebrania wote waliokuwa wanakaa katika hali ya utumwa, basi sasa wangeweza kurejea wapi? Wangeweza kurejea katika nchi yao. Walifika kule na tunakumbuka kabisa kwamba wakati wanaondoka kule, hekalu lao lile ambalo lilikuwa limejengwa na Sulemani lilibomolewa na baadhi ya vitu vikachukuliwa kutoka katika hekalu. Kwa sasa wakati wanarejea, maana yake walifika katika nchi yao na hawakuwa na sehemu ya kuabudia, kwa maana ya kwamba hekalu lile lilikuwa limebomolewa. Kwa kazi iliyokuwepo kwa wakati huo ni kazi ya kulijenga tena hekalu. Vilitokea vichangamoto kadhaa na ile kazi ya ujenzi wa hekalu ikasimama, na wanasema kwamba ile kwa mujibu wa maandiko, ukisoma Biblia katika kitabu cha Ezra, ile kazi ya kujenga hekalu ilisimama kwa takribani miaka 16. Ilisimama kwa takribani miaka 16. Ilitokea changamoto kadhaa zikawafanya wakashindwa kuendelea na hii kazi ya nini? Ya ujenzi wa hekalu. Sasa watu Wakageukia, wakaanza kufanya shughuli zao, watu wakajenga nyumba zao nzuri, watu wakajishughulisha na vilimo, watu wakaanza kutengeneza mambo yao, wakaacha kabisa ile kazi, wakasahau ile kazi ya hekalu. Sasa tutaanza kusoma katika kitabu cha Hagai 1 kuanzia pale mstari wa pili. Anasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, wakati wa kuijenga upya nyumba ya Bwana haujafika. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema. Kwanza kabisa katika fungu la pili watu wanasema kwamba huu sio wakati wa kujenga hekalu. Huu sio wakati wa kujenga hekalu. Kwa hiyo watu wanasema, wale ambao ni Waibrania sasa au Wayahudi ambao wapo Yerusalemu, kwa hiyo wanasema kwamba huu Bwana sio ule wakati ambao tunapaswa kuhangaika na mambo ya nini? Na mambo ya ujenzi. Anaendelea anasema, je, sasa huyu ni Bwana anasema kupitia Hagai, anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa kwa sababu anasema basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi. Basi kumbe sababu ya wao kuwa wanakula afa hawashibi, wanakunywa lakini hawatosheki na vinywaji. Anasema hapa wanavaa nguo lakini bado hamna anayeona moto. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wamesema kwamba huu sio wakati wa kufanyaje, wa kuhangaika tena na ile kazi ya kujenga. Kwa hiyo wakajikita na mambo yao. Kwa hiyo sasa tunaweza tukapata kitu kwamba tafasiri ya maisha na furaha katika maisha inahusiana sana na nini? Na kazi ya Mungu. Ni kama mimi au wewe ambavyo tunaweza tukawa tunapata vitu. Kuna mwaka ulilima vizuri ukapata mazao mengi, ukatarajia kwamba kwa sasa hivi mambo yangu yataenda vizuri, lakini baada ya miezi michache shida zilikuja, maisha yakarudi pale pale. Kuna wakati tulifanikiwa kwa namna fulani, tukatazamia kwamba kwa sasa hivi mambo yangu yalivyokuwa vizuri, basi nitakuwa na siku nyingi za kufurahia, lakini ile furaha hatukuipata. Kumbe ni kwa sababu gani? Mioyo yetu haijatosheka, kwa sababu kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika, na sisi tunasema kwamba huu sio wakati ambao tunapaswa kuja na kufanyaje na kuanza kujenga. Huu sio wakati ambao umetupasa sisi kujenga. Kwa hiyo ndio maana neno la Bwana linasema kwamba basi ndio maana mnakunywa lakini hamjatosheka na vinywaji, mnakula lakini hamshibi, na mnajivika nguo lakini bado hakuna aonaye moto. Anasema, anaendelea sasa, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha mbali. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu nyumba yangu imebaki kuwa gofu la nyumba, wakati ambapo kila mmoja wenu anakimbilia nyumbani kwake. Anasema, anaendelea anasema, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami anasema, nami nikaita wakati wa joto uje juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoayo nchi, na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Sasa tunaona mambo yote ambayo yameelezwa hapa. Sababu kubwa ya hawa watu kuwa wanakula lakini hawashibi ilikuwa ni kwa sababu wameiacha kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Wameiacha kazi ya Bwana na wakasema kwamba huu sio wakati ambao umetupasa kuifanya kazi ya Bwana. Tunaweza tukajifunza na kila mmoja anaweza akafikiria kwa namna yake kuhusiana na maana halisi ya maisha, kwamba je, Basi kwenye maisha ni kitu gani sasa ambacho tunaweza tukasema kwamba hichi kitu tukikizingatia basi tutapata furaha? Kwa sababu watu walio matajiri wenye fedha nyingi bado hawaoni furaha ya maisha. Watu wanajiua. Tunasikia kama ukiangalia vyombo vya habari unashangaa mtu alikuwa na magari yake lakini amejinyonga. Juzi kwenye vyombo vya habari walitangaza daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Daktari bingwa wa magonjwa ya watoto amejiua kwa sababu ameona maisha hayana maana. Sasa unaweza ukajiuliza, mimi hapa natamani sana nawaza kwamba ningekuwa yani nikifikia ile hatua kama yule, basi nitakuwa na furaha sana, mambo yangu yataenda vizuri. Lakini yupo mtu ambaye alikuwa ni daktari bingwa. Unaweza ukafikiria kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya watoto inakubidi ukae muda mrefu sana ukisoma. Inabidi kwanza mtu huyo awe na akili nyingi sana darasani mpaka aweze kufikia hiyo hatua. Sasa unaweza ukajiuliza, je, mimi natamani kuwa kama yule, lakini huyo mtu mwenyewe ameshaona maisha tena hayana maana na ameamua kujiua. Inashangaza sana. Mwingine tena ni mfanyabiashara, mfanyabiashara maarufu sana kule Moshi, naye amejiua kwa sababu ameona maisha hayana maana. Anazo fedha nyingi. Sasa unaweza ukafikiria mtu ambaye ni msomi, vijana ambao bado wapo katika safari ya elimu wanawaza kwamba siku moja nikiwa daktari au nikiwa mtu fulani basi nitakuwa na furaha sana. Lakini yupo mtu ambaye vile vitu vyote ambavyo unavitazamia kwamba vitakupa furaha, ameona maisha hayana maana na ameamua kukatisha uhai wake. Lakini pia tunaweza tukaangalia kila mmoja anaweza akawa anatamani aina fulani ya maisha kwamba mimi basi nikipata utajiri nikawa na gari zuri, basi nitakuwa na furaha sana katika maisha haya. Lakini yupo mtu ambaye tayari magari anayo, lakini ameona maisha hayana maana, akaamua kukatiza uhai wake. Tunaweza tukawa tunafikiria kwamba basi mimi kwa sababu mimi sina furaha kwa sababu nyumba ambayo nakaa sio nyumba nzuri, lakini yupo mtu ambaye anayo nyumba nzuri sana na magorofa, lakini maisha haya anayaona tena hayana maana. Yupo mtu anazo fedha nyingi, yupo mtu anazo fedha nyingi, lakini pamoja na kwamba anazo fedha nyingi, huyo mtu ni mgonjwa, yupo katika kitanda chake amelala, hana furaha kabisa. Anasema kwamba light kama ningelikuwa basi na afya njema, basi ningalikuwa na furaha. Lakini mimi na wewe leo tuna afya njema, lakini tunaona tena na sisi tunatamani tuwe kama yeye, kwamba ningekuwa na fedha kama yule, basi ningekuwa na furaha. Kwa hiyo inaweza ikawa ni swali gumu sana ambalo mwanadamu kila siku ataendelea kufikiria juu ya nini? Juu ya kipi sasa akitafute na akipate kimpatie furaha. Ukisoma maandiko matakatifu, Sulemani katika kitabu cha Mhubiri aliamua kufanya utafiti. Akaamua kufanya utafiti, akasema basi kwa sababu wanadamu wanahangaika sana, basi na nifanye mimi utafiti ili niwasaidie wanadamu wapate kujua kwamba ni kitu gani basi wanadamu wanaweza kukifanya siku zote za maisha yao basi na wakapata furaha. Au tuseme kwamba basi ni vitu gani ambavyo mwanadamu anaweza kavifanya awe na uwezo wa kula na kushiba, awe na uwezo wa kunywa na kusikia kuridhika na kila anachokunywa, aweze kujivika na kuridhika. Sulemani alifanya mambo mengi sana. Chakula chake cha siku moja vilikuwa ni vitu vingi sana, si ng'ombe karibia 1000 wanachinjwa siku moja katika nyumba yake, kuku, vilikuwepo vitu vingi sana ambavyo kwa mimi au wewe huenda tunafikiria kwamba hivyo vitu ningevipata mimi basi ningepata furaha, lakini hakuona furaha katika chakula. Basi Sulemani akasema kwamba basi huenda furaha ya mtu ipo labda katika nini? Katika kuoa wanawake wengi. Sulemani akafanya kuoa. Hakuyazuia macho yake kwa kitu chochote ambacho alikitamani. Basi Sulemani ilikuwa watu wanatoka kwenye nchi zao kule kwa ajili ya kustaajabu hekima yake. Walipokuwa wanakuja wanawake wazuri kutoka Misri, akimwangalia tu, wamekuja kuangalia hekima yake, anaweka ndani, anaoa. Akawa na wanawake 700 na masuria 300. Lakini pia katika swala la kuoa Sulemani hakuipata furaha. Basi Sulemani akasema yumkini furaha ipo katika kuwa na mali nyingi. Akaamua kuwa na mali nyingi. Sulemani akasema, neno la Bwana linasema kwamba Dhahabu ilikuwa ni nyingi kipindi kile, kwa sababu watu walipokuja kwa Sulemani kustaajabu hekima yake, walikuja na mali nyingi, wakamletea dhahabu na vitu vyote vya thamani. Lakini pia Sulemani akagundua kwamba furaha haikuwemo ndani ya nini? Ya mali nyingi. Sulemani akasema kwamba basi haya maisha ni ubatili mtupu na kujilisha upepo, kwa sababu hata humo pia hakuiona furaha ndani yake. Kwa katika kila jambo ambalo alijaribu kulifanya hakuona furaha. Kwa sasa ndo tunarudi sasa kwenye maandiko ya huyo nani? Hagai. Hagai sasa anazungumza, anasema kwamba mnakula wala hamshibi, mnakunywa lakini hamjatoshewa na vinywaji. Kumbe sababu kubwa ni nini? Ni kwa sababu kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Sasa tunaweza tukajifunza na kuona kwamba ni kwa namna gani leo hii hizi habari zinaweza zikatusaidia kwenye maisha yetu au zinaweza zikatusaidia kujifunza. Kazi ya Bwana ipo kwa namna nyingi. Kazi ya Bwana inaweza ikaanzia moja kwa moja kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana kama hivi, lakini pia tunaweza tukaieleza sasa kwa namna zote nyingi. Kazi ya Bwana inaweza ikawa ni kuwapelekea watu wengine habari njema kwamba kumbe tunaweza tukajikuta kwenye maisha yetu tunahangaika huku na kule tukitazamia tupate furaha, lakini hatupati furaha. Kila kitu ambacho tunakipata hakitusaidii. Watu tangu wakiwa vijana wadogo, wengine mpaka wamefika sasa hatua ya kuwa wazee, hata ukimuuliza mtu kwamba ni kitu gani basi kwenye maisha yako ambacho unaweza ukasema kwamba kwa hiki nilikifanya kaniletea furaha ya kudumu, hamna mtu ambaye anaweza akasimama na kusema kwamba basi hiki kimenipatia furaha katika vitu vyote ambavyo ni vya kidunia. Kwa sasa tunajifunza na kuona kwamba kumbe tunapaswa tuwekeze kwenye kazi ya Bwana kwa namna zake zote, ndipo ambapo tutaweza kuipata furaha ambayo ni ya kweli. Neno la Bwana linasema, ukisoma katika kitabu cha Luka, ni Luka 12 mstari wa 15, Luka 12 mstari wa 15 hadi 20, kuna kisa cha mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa ni mkulima. Kuna mwaka mmoja alilima sana. Baada ya kuwa amelima sana, akakaa chini akasema, akaanza kuwaza kwamba sasa haya mazao mbona ni mengi sana, haya mazao sasa nitaenda kuyaweka wapi? Akakaa chini akapiga hesabu zake, akasema basi nitakachokifanya nitavunja ghala zangu zote ndogo ndogo, nitatengeneza ghala moja kubwa, na katika ghala hilo nitaweka nafaka yangu yote. Kisha nitakaa chini nitaiambia nafsi yangu, e nafsi yangu, umehangaika sana, umeteseka sana, basi sasa kwa sababu umepambana sana, huu sasa ni wakati wa kukaa na kula, kunywa na kufurahi. Kwa sasa huyu tajiri au huyu mtu amehangaika kwa muda mrefu. Baada ya kuwa amepata sasa mazao mengi, moyoni mwake akafikiria kwamba yumkini basi sasa hivi ndo furaha yangu inaenda kutimia sasa, kwamba kwa sasa hivi mambo yangu yanaenda kukua vizuri. Akasema na ghala zangu ndogo ndogo basi nitazivunja, nitatengeneza ghala moja kubwa, alafu nitayaweka mazao yangu yote, kisha nitaiambia nafsi yangu, e nafsi yangu, umehangaika kwa muda mrefu, ni muda sasa wa kupumzika na kula matunda ya mahangaiko yako, ni kula, kunywa na kufurahi. Neno la Bwana linasema kwamba huyo mtu akaambia kwamba mpumbavu wewe, usiku huu anaitaka roho yako. Kwa hiyo unaweza ukafikiria tena hapo, anaendelea anasema kwamba je, zile mali akifa zingekuwa za nani? Kwa hiyo unaweza ukafikiria, kila mmoja ana matazamio yake katika maisha haya. Kwa hiyo kuna wakati tunahangaika sana na mambo ya dunia, tunahangaika sana lakini tunakuwa na matazamio fulani. Vijana wadogo wanahangaika kwa ajili ya elimu. Wengine watu wanahangaika kwa ajili ya kupata mali, wanatazamia kwamba basi nikishazipata mali basi kwa namna ya pekee maisha yangu yatakuwa mazuri. Wengine tunahangaika, tunawaza labda kujenga nyumba nzuri, basi kwamba nikishajenga tu nyumba nzuri basi mambo yangu yatakuwa safi kabisa. Mwingine anafikiria basi nikishaoa basi shida zangu zitaisha, maisha yangu yataanza kuwa na furaha nyingi.
Wale ambao wameoana tena unakuta ambao hawana watoto wanawaza kwamba nikishapata mtoto basi maisha yangu yatakuwa vizuri. Kila mmoja na jambo lake ambalo analiwaza, ambalo anaamini kwamba akishalipata atapata furaha. Lakini unaweza ukafikiria ni mara ngapi ambao umetamani mambo mema yakatokea, lakini ile jambo mara ulipolipata tu ile furaha tena ikayeyuka, ukaanza kutamani jambo lingine. Ndivyo alivyo maisha yetu. Kwa mujibu wa neno la Bwana katika kitabu cha Hagai anasema kwamba ni kwa sababu kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Hakuna siku itatokea utakula ukala ukashiba kama kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Hamna siku ambayo utavaa nguo zako na kuona umepata joto. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Ndivyo ambavyo linavyosema neno la Bwana. Kwa maisha yote haya, tukija sasa tukiangalia huyu tajiri, yeye baada ya kuwa amepata yote hayo, amehangaika sana kweli, amepambana kwa muda mrefu, ameshayapata sasa matunda ya mahangaiko yake. Ameiambia nafsi yake, e nafsi yangu, umepambana sana, umehangaika sana na shida, umeteseka sana, sasa ni wakati wa kula, kunywa na kufurahi, na maisha yakaishia hapo. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba kumbe mahangaiko yake sasa aliyafaidi katika lipi? Kama alihangaika sana lakini hata alipopata akafariki. Maisha haya yanasikitisha sana kwa namna nyingi. Unaweza tukafikiria tukaona kila ambacho tunakitamani sisi kuna mtu anacho, lakini hakifurahii hata kidogo. Unakuta kitu fulani wewe unawaza kwamba nikishakipata hiki basi nitakifurahia. Basi mtu akikipata hicho kitu, kuna kitu kingine kinakuwa tena kinamsumbua. Mtu anatazamia maisha mazuri, anashayapata maisha mazuri, anapata ugonjwa wa kutisha. Akiona mtu yote anatembea, hata angeulizwa kwamba je, basi tuchukue mali zako zote basi tukurudishie afya yako, basi angekubali na kusema kwamba basi naomba afya yangu. Lakini pia ukiangalia mtu mwenye afya njema ambaye hana mali nyingi, hana furaha, anawaza kwamba laiti kama ningelikuwa na mimi na fedha, laiti kama na mimi ningelikuwa na gari, laiti kama na mimi ningelikuwa na nyumba nzuri. Lakini yupo mtu mwenye nyumba nzuri hana furaha na hiyo nyumba. Kwa hiyo tunapaswa tujifunze na tuelewe ni kitu gani ambacho Bwana anatufundisha. Katika kitabu cha Luka, katika kile kisa, hiyo ni Luka 15 mstari wa 20, Yesu anamalizia mfano huu kwa kusema kwamba basi ndivyo alivyo yule mtu ambaye anahangaika na mambo ya dunia asijitajirishe kwa Mungu. Kwa kumbe kuna kujitajirisha kwa Mungu. Tunapaswa tuelewe kwamba katika maisha yetu kila kitu tunachokifanya tuhakikishe kwamba tunamweka Mungu kuwa wa kwanza katika hilo jambo. Tuhakikishe kazi ya Bwana ipo katika hali nzuri, na kazi ya Bwana, ikiwa kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika, tusitazamie kwamba tutapata mafanikio yoyote, au tusitazamie mioyo yetu kutoshewa na vitu vyote ambavyo tunavipata. Sasa na kazi ya Bwana sio lazima iwe katika ujenzi, yaani kazi ya Bwana kwa namna zake zote. Endapo katika maisha unaona kabisa kwamba upo tu, haujihusishi kwa namna yoyote na mambo ya Mungu, ujue kabisa kwamba basi itakuwa ni vigumu sana kufanyaje kuipata furaha. Watu wasomaji wanasema kwamba, au wanasaikolojia wanasema kwamba binadamu wote kwa asili tuna hali ya ubinafsi. Ubinafsi umekaaje? Ningeweza hata kuuliza kwamba nani anahisi sio mbinafsi? Ubinafsi ni kwamba kuna chakula kipo pale kimewekwa, wote humu kanisani tukaambiwa kwamba basi twende tukachukue kile chakula. Hali ya kuamini kwamba wewe unastahili kuchukua kwanza chakula, huo ni ubinafsi. Inaweza ikawa katika jambo lingine, kuna menda kugawiwa vitu fulani, wewe ukakimbia mbele ukawahi ukachukua kitu, ila ukaanza kufikiria, yani kuona kwamba ni sawa tu mwingine akikosa, huo ni ubinafsi. Kwa wanadamu kwa asili yetu tuna ubinafsi ndani yetu, yani tunajifikiria sisi wenyewe. Ndio maana ukisoma Biblia amri kuu zipo ngapi? Zipo mbili: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Lakini pia ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Hizi amri zote hizi zinaenda kinyume na hali ya binadamu ambayo mwanadamu ameumbwa nayo kwa asili. Hata ukiangalia dhambi zote zimejikita katika nini? Katika ubinafsi. Usiue. Maana kama haujawa mbinafsi hauwezi ukamuua mtu mwingine. Mtu utaanza kwa kumwonea wivu mtu, alafu utaona kwamba yani kama ni kitu, yani utaona wewe ndo unastahili kuishi, yeye hastahili kuishi, ndio maana utamuua. Usiibe. Ukienda kumwibia mtu utakuwa umeona kwamba yani yeye hastahili kuwa na kile kitu chake, wewe ndo unastahili. Kwa maana yake ukiangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba dhambi zote ni ubinafsi. Yaani dhambi zote zimetokea au zimejengwa katika hali ya kuhisi kwamba mtu yeye ndo anastahili. Mtu anaposhindwa kumheshimu Mungu kama ambavyo zipo zile amri ya kwanza mpaka ya nne, anakuwa amekuwa mbinafsi kwa sababu ameshindwa kumtambua muumbaji wake. Na zile amri zingine sita kuanzia ya 5 mpaka ya 10 zinaeleza kwa namna zake, kwa namna nyingi: usitamani, usiue, usiibe. Namna ambavyo mwanadamu anaweza akawa mbinafsi dhidi ya mwanadamu mwingine. Ndivyo alivyo maisha. Maisha ya ubinafsi hayana furaha ndani yake, kwa sababu ndivyo ambavyo tungeweza kuona kwamba mtu anahangaika na mambo ya dunia, anapambana huku na kule, anatafuta elimu, mtu anatafuta fedha, mtu anatafuta mafanikio, mtu anatafuta vitu vingi ambavyo vipo katika hii dunia, lakini ndani ya hivyo vitu vyote mtu atahangaika navyo, hamna hata kimoja ambacho kina uzima ndani yake. Ndivyo ambavyo hawa watu ambao walikuwa ni Wayahudi waliambiwa na Hagai kwamba mnajihangaisha na mambo mengi, lakini hamna hata mmoja ambaye anahisi kwamba ameshafanyaje, ameshatoshewa. Kula mnakula lakini hamshibi. Hata sisi tunaweza kujiuliza ni mara ngapi, ni vitu vingapi vizuri ambavyo tumevipata lakini hatujatosheka katika maisha yetu na kazi zetu. Kuna miaka tulifanya kazi tukafanikiwa sana, tukatazamia kwamba basi kwa sasa hivi miaka yangu huku mbele, au huenda kuna mwaka tulipata mazao mengi tukasema basi kwa sababu nimepata mazao mengi basi njaa kwangu sasa ni bye bye. Lakini ukapita mwaka mmoja au huenda haukupita hata mwaka, tukarudi tena katika hali ile ile ya uhitaji. Ndio maisha yetu yalivyo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Kwa hiyo tunapaswa tuangalie na kujifunza kwamba ni kitu cha kutisha sana kukaa tu bila kujihusisha na kazi ya Mungu. Kujihusisha na kazi ya Mungu katika namna zake zote. Yaani sizungumzii kujihusisha na kazi ya Mungu katika ujenzi. Kama ambavyo nimezungumza hapo awali kwamba mwanadamu ameumbwa na hali ya ubinafsi ya kuhisi kwamba yeye vitu vizuri vyote ndo anastahili yeye. Ndio maana utakuta watu katika mambo yote kukitokea kwamba kuna mgao wote wa vitu pale, mtu anatamani yeye ndo awe wa kwanza, wenzake hata wakikosa sio shida. Hiyo ndo asili ya mwanadamu. Sasa hiyo hali ndo inatufanya tunakosa furaha kwa sababu sisi ni wabinafsi. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha, kwa sababu Mungu anatujua sisi na ndiye aliyetuumba, anajua vitu gani vitatukosesha furaha na vitu gani havitatukosesha furaha, au ambao vitatusaidia basi tuwe hata na furaha. Ndiyo maana Yesu alikuwa anatoa maelekezo mengi. Ukisoma katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Kuwahudumia watu wengine pia ni kazi ya Bwana. Kama kuna watu ni wahitaji, manake hawawezi kuona upendo wa Mungu. Kama mtu ana njaa kabisa nyumbani kwake, wewe unacho chakula kingi umeweka katika ghala zako, ukaenda kumwelezea habari za upendo wa Mungu, atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Kwa sababu gani? Anasema sasa kama Mungu ni upendo, sasa unaniambia habari za Mungu ambaye aliupenda ulimwengu. Ameupenda ulimwengu, wewe una maghala ya chakula lakini mimi sina. Huenda anakupenda wewe, hanipendi mimi.
Lakini neno la Bwana Yesu akasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa, ndicho watu watakachowapatia vifuani mwenu. Kwa katika kutoa ni kitendo ambacho kinamwondoa mtu kutoka katika ile hali ya ubinafsi, ubinafsi juu ya Mungu na juu ya wanadamu wengine. Ndio maana mafungu yote haya kuanzia katika kitabu cha Hagai, kitu ambacho kilikuwa kinaelezwa ni namna ambavyo utoaji utampa mtu kuridhika katika maisha. Mtu atakula na kushiba endapo kazi ya Bwana haipo katika hali ya kuharibika. Mtu atakunywa na kutosheka na kila anachokinywa as long as kazi ya Bwana haipo katika hali ya kuharibika. Ndio maana Yesu mwenyewe katika Agano Jipya sasa anasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa hata kumwagika. Kwa upendo wa Mungu hatuwezi kuwaeleza watu wengine bila kugusa mahitaji yao. Kama mtu ni mgonjwa kabisa, ana hali mbaya, unampelekea habari za upendo wa Mungu, atawezaje kuelewa upendo wa Mungu katika hali ile ya ugonjwa wake? Ataona tu kwamba huenda wewe kile unachokiongea haukielewi kwa sababu haujui hali yake. Ni kama leo labda katika hali ya akukute mtu katika hali ya changamoto za kimaisha, labda una njaa nyumbani mwako, alafu anakuja mtu anakuelezea habari za Mungu. Muda huo mtu aliyekuja yeye ni tajiri. Kwa maana yake huyo mtu hawezi kuelewa upendo wa Mungu isipokuwa umeenda na kuyagusa maisha yake kwa kadri ambavyo Mungu amekubariki. Kwa sasa maisha ni mahangaiko, kila mwanadamu anahangaika kwa namna yake. Ukimuuliza, yani maisha ni hatua hatua. Kwa kila mtu kwa hatua yake aliyopo, ukimuuliza kwamba je, unayafurahia maisha? Atasema hayafurahii. Laiti ingekuwa kila mtu akapewa nafasi ya kueleza kwamba je, wewe ni kitu gani ambacho kikipata unaamini kitakupa furaha, basi huenda binti ambaye hajaolewa atasema kwamba mimi nikiolewa basi ndio itakuwa chanzo cha furaha yangu. Yule aliyeolewa naye atasema kwamba basi mimi nikipata mtoto basi ndio itakuwa chanzo cha furaha yangu. Yule mwenye mtoto na yeye atasema kwamba anatamani kitu kingine. Mwanafunzi atasema kwamba mimi natamani niende mbele sana katika masomo, natamani niwe daktari, natamani niwe injinia. Kila mtu kwa namna yake atasema. Lakini ukienda tena kwa injinia ukimuuliza kwamba ehe, ni kitu gani ambacho unatamani au ukipate, hatasema kwamba nafurahia kuwa injinia, atasema kwamba mimi na kitu fulani tena nakitamani. Kwa maisha yamejawa na ubatili mtupu wa mahangaiko ya maisha, na kila mwanadamu anahangaika, na haya mahangaiko wakati mwingine anatupelekea mtu anakuja na inafika muda wakati wake wa kuishi duniani unaisha, ila akitazama nyuma hamna hata kimoja alichofurahia, ni mahangaiko tu tupu na tabu nyingi. Kosa imetupasa sasa tujifunze na tuelewe ili tukaweze kujipatia furaha katika mioyo yetu, tuache kusononeka, tuwe na furaha, na ndilo jambo la msingi. Kwa sasa hivi matatizo ya watu huwa na msongo wa mawazo yamekuwa makubwa. Watu hawana furaha kabisa. Na tukizungumzia watu hawana furaha, kila mmoja anatafasiri kwa namna yake. Wapo watu ambao hawana furaha kwa sababu maisha yao sio mazuri. Wapo wengine hawana furaha kwa sababu wanahisi kwamba wamekosa nafasi ya kusoma. Wapo wengine hawana furaha kwa sababu wana afya zao sio imara. Mtu yupo kila baada ya muda yupo hospitali, hana furaha kabisa na maisha, ana msongo wa mawazo, anawaza light kama ningalikuwa na afya. Wapo watu hawana furaha kwa sababu hawana watoto. Wapo watu hawana furaha kwa sababu hawajaolewa. Kila mtu kwa namna yake hana furaha. Watu wana masononeko mengi. Wana masononeko mengi kwa sababu ni tumewekeza muda mwingi katika mambo ya dunia, kama ambavyo tulisoma katika kitabu cha Hagai 1 mstari wa 2 kusema kwamba watu wale walisema kwamba huu sio wakati ambao umetupasa kujihusisha na mambo ya Bwana, imetupasa kwanza kuhangaika na nyumba zetu. Kwa hiyo tunaona wale watu walikuwa wanapambana na kujenga nyumba zao, wanajenga nyumba zao za mbao, nyumba zao nzuri, ili hali kazi ya Bwana ilikuwa katika hali ya kuharibika. Umeme umekatika, nadhani mtakuwa mnanisikia, sauti yangu sio ndogo. Kwa hiyo katika maisha yetu tunapaswa kujifunza na kuelewa kwamba Ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuvipa kipaumbele katika maisha? Sulemani, kama ambavyo nimesema hapo mwanzoni, baada ya kuhangaika sana kwa muda mrefu akijaribu kutafuta chanzo cha furaha, kwa sababu unajua Sulemani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hekima nyingi. Mungu alikuwa amemjalia hekima, ambapo kwa mujibu wa maandiko neno la Bwana linasema kwamba hekima ya Sulemani Mungu alimpatia kwa namna ya kwamba asingetokea mwanadamu mwingine ambaye angefikia ile hatua ya nini au angefikia kile kiwango cha hekima ya Sulemani. Sasa Sulemani pamoja na kwamba alikuwa na hekima, akaamua kusema kwamba basi hebu nitafute chanzo cha furaha, ambapo sasa nikitafuta hicho chanzo cha furaha niwasaidie wanadamu wenzangu, wakitaka kuwa na furaha basi wakifanye. Kwa ndio maana akajaribu katika chakula, akajaribu kula, kwamba aliamini kwamba huenda hata sisi najua baadhi yetu tukila mboga za majani tunasema kwamba tunaona watu ambao wanakaangiza kaangiza vitu na kutamani na kusema kwamba light kama na mimi ningekuwa nakula kama yule, huenda ningekuwa na furaha. Lakini kwa mujibu wa Biblia ni kwamba Sulemani alikula vinono vya kila aina, lakini katika vinono vyote hakuiona faida wala hakuipata furaha. Basi Sulemani akasema basi labda siri labda ya kuwa na furaha basi nijenge nyumba nzuri. Nyumba ya Sulemani ilikuwa ni mojawapo ya nyumba ambayo ni nzuri, haijawahi kutokea, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanajenga kwa kutumia dhahabu. Najua dhahabu sasa hivi zimekuwa ni adimu, ndio maana watu hata kuziona wengine hatujawahi hata kuziona hivi, lakini zamani dhahabu zilikuwa nyingi. Nyumba ya Sulemani ilikuwa imekuwa umeinakshi kwa dhahabu. Pamoja na kwamba alikuwa na nyumba nzuri, Sulemani hakuiona faida ya maisha haya. Alisema ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Sulemani akasema kwamba basi huenda furaha ni kuwa na wanawake wengi. Huenda kwa sababu wacha nijaribu. Basi Sulemani, neno la Bwana linasema kwamba hakuzuia moyo wake katika furaha yoyote iliyokuwa inapatikana chini ya jua. Wanawake walivyotoka katika nchi za Misri, watoto wa wafalme, wale wanawake wazuri Sulemani aliwaweka ndani. Weka ndani akawa na wanawake wengi, lakini pamoja na hayo yote hakuipata furaha. Kwa hiyo tunapaswa tujifunze kwamba je, furaha ya mwanadamu au maana ya maisha mwanadamu ataipata pekee endapo atazingatia kazi ya Bwana. Kuzingatia kazi ya Bwana inamaanisha ni kutoa. Kutoa nini? Tunavyozungumzia kutoa, tunaweza tukafikiria kwamba huenda Mungu anataka tutoe fedha. Hapana. Kutoa manake ukitoa kitu manake umetoa sehemu ya moyo wako. Mimi naweza nisiwe na fedha kabisa, ila na muda. Naweza nisiwe na fedha lakini nina muda, ila ule muda sasa nikautumia kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Kwa Mungu anapozungumzia habari za kutoa, manake hazungumzii habari za mali moja kwa moja. Sasa sisi huwa tunapelekea kule kwamba labda tu kupitia utoaji wa mali basi ndo tutabarikiwa. Hapana. Kwa Mungu anapozungumzia kutoa anamaanisha kila kitu ambacho kipo, ambacho upo nacho wewe. Mungu anatujua kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Anaijua pia mioyo yetu kwamba ni mioyo ambayo haitosheki. Ndiyo maana ameweka kile kitu au lile swala la kutoa kama jambo la msingi, kwa sababu katika kutoa mtu anakuwa ameunyenyekeza moyo wake. Fikiria juu ya mtu jirani yako yupo na njaa pale, alafu kachukua chakula ukampelekea kwa sababu umemhurumia. Yule mtu akija kupata chakula au akija kupata mazao mengi, hautakuwa na wivu kwa sababu moyo wako una upendo, hauna nini, hauna ubinafsi. Kwa sasa ubinafsi ndo unafanya watu, mtu anaweza akawa tu na maisha yake mazuri, haumwi, ana chakula tu chakula kila siku, ila kwa nini anahisi hana furaha? Anahisi hana furaha kwa sababu amemwangalia mtu mwingine ameanza kujenga nyumba. Yale mema yote aliyokuwepo nayo katika familia yake anaanza kuona sio kitu. Amekuwa mbinafsi, anawaza kwamba huenda na mimi ningekuwa na ile nyumba, au huenda ile nyumba ingekuwa yangu ndo ningekuwa na furaha. Kwa hiyo unaweza ukaona furaha ya mwanadamu au mwanadamu kuyaona maisha au swala la thamani ya maisha ya mwanadamu halijajikita, halipo katika wingi wa vitu ambavyo mtu yupo navyo. Ukisoma ile Luka, kabla ya Yesu kuanza kuelezea ile habari ya yule tajiri, aliwaambia wanafunzi wake, jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu ambavyo yupo navyo. Sasa kiuhalisia wanadamu hatuwazi kabisa habari za Mungu, tunawaza kuhusiana na haya maisha. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba jilindeni na choyo, na uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu ambavyo anavyo. Ndio akaendelea na ule mfano wa yule tajiri akasema, na mwishoni anasema kwamba basi ndivyo alivyo yule mtu ambaye anaamua kuwekeza katika mambo ya dunia asijitajirishe kwa Mungu. Kwa hiyo tutambue kabisa kwamba katika maisha yetu ya kila siku, endapo tunahitaji tuone maisha yetu yakiwa na maana, basi tunapaswa tuhakikishe mambo ya Mungu yanakuwa mbele. Tutambue kabisa kwamba kazi zetu, tutambue kabisa kwamba mahangaiko yetu yote hayatatupatia furaha yoyote isipokuwa kazi ya Mungu ipo katika hali nzuri. Na tunapozungumzia kazi ya Mungu, kama ambavyo nimesema, hatuzungumzii kazi kwa namna moja. Kazi ya Mungu inaweza ikawa ni kuhubiri neno la Bwana. Kazi ya Mungu inaweza ikawa ni kuwafata watu ambao wamefungwa gerezani. Kazi ya Bwana inaweza ikawa ni kwenda kuwalisha wenye njaa. Kazi ya Bwana inaweza ikaenda kuwahubiri habari njema watu ambao wameteswa na dunia. Kazi ya Bwana inaweza ikawa ni kujenga hekalu, kwa maana ya kujenga hekalu. Kwa hatupasi kuwa na amani kabisa, na hatutapata amani endapo kazi ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Endapo tutakaa katika dunia na kusema kwamba huu sio wakati ambao imetupasa sisi kuifanya kazi ya Bwana, tutambue kwamba tutaendelea hivi hivi na mahangaiko. Utatazamia kitu fulani kwamba huenda hichi kitu basi kitabadilisha historia ya maisha yangu, kitanipatia furaha. Hautakuja kuipata furaha. Itafika wakati umri, au hata kama sio umri, wakati wa maisha ya dunia unaisha. Unakaa katika dakika zako za mwisho katika maisha ya dunia, unaangalia nyuma, mambo yote ambayo umehangaika nayo, hamna hata kimoja ambacho kilikupatia furaha. Ni majuto, ni mahangaiko. Lakini tunaweza tukawa tunahangaika na mambo yote, kumbe siri ya kuwa na furaha tumeiacha katika nini? Katika neno la Bwana. Hapa anasema kwamba katika kitabu hiki cha Hagai anasema kwamba baada ya kuwa wamefanya hii kazi ya Bwana, walivyoambiwa katika kitabu hiki cha Hagai, baada ya kuwa sasa wamekemewa na Hagai kuhusiana na namna ambavyo walikuwa wanaendekeza kazi zao binafsi, kazi za ujenzi wa nyumba zao, ndipo sasa wakarudi sasa na kuanza kuijenga nyumba ile kwa kasi. Na umeme umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Naona wamezima. Hii ni katika kitabu cha Hagai 2, Hagai 2 mstari wa 5 anasema, sasa hii ni baada ya kuwa wameifanya ile kazi kwa nguvu kubwa na wakawa wameshalisimamisha hekalu. Anasema, kama ilivyo ahadi niliyowawekea mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, kwa mara nyingine kitambo kidogo tu nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Ndio anaendelea anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa sasa tunaweza tukaona mambo ambayo yameendelea hapa kwamba mwanzoni watu walikula lakini hawakushiba. Mwanzoni tunaweza tukaona sasa kwamba Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kupitia neno la Bwana tunaweza tukaona mwanzoni watu walikaa na kusema kwamba basi huu sio wakati ambao imetupasa sisi kujihusisha na kazi ya Bwana. Tena ukisoma hicho Kiswahili cha kisasa kinasema kwamba ule wakati ambao imetupasa sisi kushiriki katika kazi ya Bwana haujafika. Huenda hata sisi tunajiuliza kwamba wakati ambao tunaweza tukawasaidia maskini haujafika, au wakati ambao imetupasa sisi kujihusisha na kazi ya Bwana basi haujafika. Wakati ambao imetupasa labda kuikamilisha hii nyumba ya Bwana haujafika. Tunaweza tukafikiria kwamba wakati ambao imetupasa sisi kwenda na kulihubiri neno la Bwana haujafika, lakini neno la Bwana linasema kwamba ndiyo maana tutakula lakini hatutashiba, tutakunywa lakini hatutajazwa na vinywaji, tutajivika nguo lakini hatutasikia moto, kwa sababu tumeiacha kazi ya Bwana. Lakini katika hiyo Hagai 2 anasema kwamba endapo tutatambua na kuelewa kazi hii ni ya Bwana na tukarejea katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endapo tukishajifunza na kuelewa kuhusiana na Mungu, tukaacha ubinafsi, tukarudi na kuanza kuifanya kazi ya Bwana, basi kama ambavyo Biblia imesema kwamba ndipo sasa Bwana tena badala yake atabadilisha upepo kutoka ambapo, au atabadilika kila ambacho alikuwa amekisema mwanzo, kutoka kwenye kula na kutokushiba, kutoka kwenye kunywa na kutokutoshewa na vinywaji, kutoka kwenye kuvaa nguo na kutosikia joto, na kutoka kwenye kupata mishahara na kuiweka kwenye mifuko iliyotoboka, kuja na Bwana atakuja katika upande mwingine, atazitikisa mbingu, ataleta mali, ataleta dhahabu, ataleta kila kitu chema katika maisha yetu, na zaidi ya yote atatupatia furaha, ambacho ndio kitu kigumu sana ambacho mwanadamu anahangaika nacho. Kwa sasa maisha yetu ukiyafikiria kwa haraka haraka, kila mmoja wetu ana matamanio yake, lakini ukweli ni kwamba matazamio au matarajio yetu yote katika dunia, hamna hata kitu kimoja au hamna hata siku moja ambapo utakipata kitu kikakufanya utosheke. Utalima, utatamani upate mazao, utalima, utapata mazao mengi, hayo mazao hayatakupatia furaha. Utasoma sana kwa bidii ili ufaulu, na utakuwa unafikiria kwamba nikifaulu basi mambo yangu yatakuwa mazuri. Utafaulu lakini hautapata furaha. Utatafuta mali kwa nguvu nyingi usiku na mchana, lakini utapata mali, hautakuwa na furaha. Utahangaika na kutafuta kujenga nyumba kwa nguvu nyingi, utahangaika huko na kule ukitafuta fedha kwa ajili ya ujenzi, utakamilisha ujenzi wa nyumba yako nzuri, hautakuwa na furaha. Kwa sasa, lakini furaha pekee katika maisha haya itakuja endapo nyumba au kazi ya Bwana itakuwa katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu Bwana mwenyewe amesema kwamba basi ataamuru pande zote nne za dunia vitu vyote ambavyo ni vyema ambavyo Mungu ameviahidi tutavipata katika maisha yetu. Lakini ni endapo tutakuwa tumeachana na hali ile ya ubinafsi ya kuona kwamba vitu vyote ambavyo ni vyema yani tunapaswa sisi tu ndo tuvipate. Kwa hiyo tunapaswa sasa tujifunze na tuweze kuelewa kuhusiana na namna ambavyo mioyo yetu isiyoshiba inavyoweza kushiba, na kushiba kwa mioyo hakuhusiani kabisa na wingi wa vitu ambavyo tupo navyo, kama ambavyo Yesu amesema kwamba jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu haupo katika vitu ambavyo anavyo, isipokuwa kama hivyo vitu amejitajirisha kwa nani? Kwa Bwana. Basi Bwana alibariki hili somo ni kupitia jina la Yesu. Amina.